Leo nataka kuongea juu ya ndoto. Ndoto, unaweza kuibwa utajiri wako katika ndoto. Unaweza kuibwa maisha yako katika ndoto. Wengine wanapoteza kazi katika ndoto na waliota lakini wakujua ni roho ya kuwaibia. Mtazamaji, wacha niingie kwa ndoto. Ukiota ndoto, ukiona unapitia mahali ambapo kuna uchafu wa aina ya kinyesi, ni kumaanisha maisha yako unafuatwa na roho ya aibu. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Nimekuja tena kama vile huonekana hapa kila Thursday, wakati ambapo ninaweka kipindi kingine mpya. Kwa hivyo Bwana akubariki. Naitwa Apostle Mureithi, nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Na leo mpendwa, ningetaka tupate kuangalia mambo mawili matatu inayohusiana na Biblia na ili tupate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka tuangalie tafsiri ya ndoto na maono, ama tafsiri ya maono na ndoto. Tupate kujua, je, unaweza kuibwa maono yako? Tupate kuona hayo. Je, unaweza kupoteza baraka katika maono na ndoto kwa sababu hukujua tafsiri yake? Haya ndiye mambo nataka tuangalie, nikiamini ya kwamba mtazamaji, ukiwa hapo nyumbani ama ukiwa hapo kwa simu, utabarikiwa sana, na ukae hapo usitoke, ni kwa sababu utapata kuelewa. Leo nitatafsiri ndoto 7 ambaye inaandamana wakati ambayo uneota hivi, unaweza kuwa unaoneswa hivi na Mungu. Ni kwa sababu mara nyingi ndoto na maono Mungu huongea naso sana, na ndiyo sauti, ndiyo njia rahisi ya Mungu kuongea na sisi. Na ninetambua hiyo ni kwa sababu wengi wamekuwa wakinikujia wakiniambia vile kila mmoja aliota na vile kila mmoja aliona, lakini unakuta kwamba mwingine aneibwa through ile ndoto. Kwa hivyo nataka leo ukae hapo na usiondoke, na tena ucomment hapo chini, please comment, weka comment hapo. Number 2, kama unataka tafsiri ya aina ya ndoto, vile vile comment hapo chini kwa message, na ili nipate kujua kwamba na huyu anahitaji tafsiri ya ndoto. Na ili kama utahitajika ukuje, nikwambie ukuje. Kama ni ndoto tunaweza kutafsiri ukiwa hapo nyumbani tupate kufanya ile kitu nilifanya. Nilisema mara nyingi, nilisema usinipigie simu kwa njia ya tafsiri ya ndoto. Ndoto kamilifu haiwezi kaweza kutafsirika katika simu ama kwa kuongea, ila wakati unaponikuja unanikuta hapa kanisani, tutaweza kuongea mambo mengi. Lakini kwa message, andika hapo message, uniambie Apostle niliota hivi, Apostle niliona hivi, Apostle nikaona hivi. Ukiniandikia hiyo, mimi niko na imani nitaweza kukusaidia na kusimama na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo nataka kanisa tupate kuingia katika mistari kadhaa, na kisha baadaye nipate kutafsiria ndoto. Utashangaa. Mimi niliona wengi wakiharibu maisha yao ikiangamia kwa sababu ya kujua juu ya ndoto. Biashara za watu zinaangamia bila kujua tafsiri ya ndoto. Kwa hivyo leo nitatafsiri ndoto 7 hapa tu, na ili upate kuelewa. Na nitakuwa nikikwambia kila aina ya ndoto na tafsiri, na vile nilitafsiria mtu akashika, na wewe ili upate kuwa mmoja wa kuelewa na kuunderstand. Nataka tuende katika kitabu kile ni kia Mwanzo. Mwanzo ni Genesis. Mwanzo sura yake ni ya 21. Mwanzo 41, Mwanzo 41, na kwa njia mstari wake ni wa 17. Nataka kuongea mtu anaitwa Yusuf, Joseph, akitafsiria Farao ndoto. Na ili nipata ukuingiza nikuoneze Farao aliotaje, Farao alionaje, na Joseph alitafsiri vipi, na ili upate kubarikiwa. Nataka tuende na wewe katika Mwanzo 41 verse 17. Nitasoma hii yangu ya simu, Na Mungu atakubariki sana. Na wewe pia ingia kwa Biblia yako ama uingie kwa simu, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Wale wote mnaniongeleza wiki hii na wale wote ambao mnakuwa mkiniongeleza mkiwa mbali, nitawataja baadaye, lakini kwanza leo ninaingia kwa neno direct na ili nipate kukusaidia. Biblia inasema hivi katika mstari wa 17, Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nimesimama ukingoni mwa mto. Mstari wa 18, natazama ng'ombe saba wakatoka mtoni, wanono wazuri, wakajinyaza manyasini. Wakatokea kwa mto, wakakuja nje ya mto, wakajinyaza katika majanini. Kwa hivyo wakaanza kukula hapo nje ya mto wakikula. Mstari wake wa 19 inasema, kisa tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, wadhaifu, wabaya, wabaya sana, wamekonda kuliko wamekonda katika nchi yote ya Misri sijaona kama ao kwa udhaifu. Ni Farao anaona hayo, ati katika nchi yote ya Misri hajaona udhaifu wa kukonda kwa ng'ombe kama siri alizoziona. Mstari wa 20, na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza wale wamenona. Okay, wakala wale ng'ombe saba walienona. Mstari wa 21, na walipokwisha kuwala haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama kwanza. Basi nikaamuka. Huyo ni Farao. Aneona ng'ombe saba konde na ng'ombe saba nono, na zile nono zinekula zile konde, na zile konde, zile nono zinekuliwa na zile konde, na zile konde zinekula zile nono. Hakuna kitu ambaye kiligeuka baada ya kumeza zile nono. Farao akaamuka katika ndoto yake. Basi Farao akalala tena ili apate kuona ndoto ingine. Na mstari, na ilikuwa mstari wa okay. Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama masuke saba yanatokea katika pua moja, wema wamejaa. Akarudi akaona tena masuke saba yanechomoka, ambaye wanejaa sana, yani wanesaa sana, wanechomoka from nowhere. Kwa maana ni katika ndoto kuna kitu Mungu anamfundisha from nowhere. Mstari wake ni wa 23, natazama masuke saba webamba wadhaifu waliokauswa na upepo wa mashariki wakatokea baada yao. Mstari wa 24. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikaamuka kwa nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna awezaye kunitafsiria. Maana hakuna awezaye kunitafsiria. Naseka kwa sababu ya kitu kimoja hapa ambaye kinanisumbua. Okay, mstari wa 25. Mstari wa 25 Biblia ikasema kwamba Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemuonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Bwana asifiwe kanisa. Hey, haleluya. Hebu sikiza hapa kanisa. Farao amelala akaota ndoto. Ile ndoto aneota akiwa anesimama katika ukingo wa mto. Aneangalia katika mtoni, Lakini katika mto kuna ng'ombe saba ambaye wanatokea wanono sana. Huyo ni Farao akimueleza mtu anaitwa Yusufu. Kisha baadaye wakatokea wale ng'ombe saba wanono wakajinyasa katika nyasini, yani wakaingia kwa nyasi wakajinyasa juu yake. Kisha baadaye akarudi akaona ng'ombe wengine saba wanetoka tena mtoni. Nao wale ng'ombe saba wakode wakasogea zile ng'ombe saba nono, wakaila wakaimeza, na Bible ikasema wakaachwa kama hakuna kitu wanemeza. Farao akiwa pale pale akiangalia pande mwingine akaiona masuke saba wanemea, na wale masuke yanemea saba wanejaa sana. Na peanaga mfano kama ile ya ngano, no, hii inaitwa muhea ama ngano. Na nilikuwa naona ya kwamba wapendwa pale kitambo walikuwa wanaikata wanaifungia mahali pa juu ili ikauke. Hivyo ndivyo sasa mtu ambaye anaitwa Farao alivyoona. Hebu angalia, akiwa tu pale akaona tena masuke mengine saba yanemea tena, naye ile masuke saba yaliyekoda wanemesa yale manono na yanesalia vile ilikuwa. Sasa Farao akaamuka katika ndoto yake. Bible inasema akiwa anestuka sana. Bible inasema Farao akatafuta waganga wenye hekima walio na maarifa, hakuna hata mmoja aliyempatia tafsiri ya ile ndoto. Kwa sababu ya nini? Ilikuwa ni tafsiri ya wakati ama nyakati za Mungu, lakini ilikuwa tafsiri ya kikawaida ya kwamba mtu yoyote anaweza kuona vile Mungu anasema na aweze kutafsiri. Kwa hivyo waganga na wachawi walivishwa ile siri na Mungu, wakakuja wakafanya yote ili waweze kujua kama hilo jambo analoliona ni la tokeaje, lakini Mungu hakuwapatia tafsiri kila mmoja. Hebu nikuje hapa sasa nilete tafsiri ya kile Joseph yule Farao alichokiona. Tafsiri ya Farao ilitafsiriwa, na kwa hivyo tunasomaga tafsiri ya Farao ikiwa inatafsiriwa. Tuko sawa church? Lakini hebu nikuonese mfano wa hiyo tafsiri vile Bible inavyosema. Okay, jambo la kwanza, aliona ng'ombe saba wakitoka katika mto. Mto ni maji. Ng'ombe wanakulaga nyasi, na ndio hao walikuwa nenona, ni kwa sababu kulikuwa kunaonekana utere wa inji kwa sababu mvua unenyeza. Namba 2, akarudi akaona tu kwa ule mto tu kwanza vile vile kunetokea wengine ng'ombe wengine konde sana, na katika ile ng'ombe konde wakameza hawa. Mtu anaitwa Farao akasanganyikiwa, ng'ombe konde na ng'ombe nona itawezaje kumezwa na ile konde, na ile konde inemeza ibakie hivyo, ikaachwa hivyo hiyo. Turudi pande ingine, masuke saba yaliyezaa naye akasimama mbele ya Farao, naye pia ingine ikachomoka ambaye isiyo na kitu yoyote. Bible inasema yaliyopigwa na upepo wa mashariki. Yaani ni kama wakati kuna kuwaga na upepo ule mkali, inepepetwa mpaka ikamwagika kila zao lilikuwa linazaa. Nayo pia akaiona inasimama pale. Ile ambayo ilikuwa na mazao masuke ikameswa na hii ingine ambaye inezaa, ambaye ikuzaa, na ikabakia vile inaimeza. Sasa Farao akaamka kwa ndoto. Somebody say amina. Ng'ombe saba zilisimamia miaka saba. Unono wa ng'ombe ukasimamia miaka ya usibe. Mto ukasimamia inji ya Misri. Tukuje pande ingine. Hawa ng'ombe waliyetoka mtoni saba ambaye ni wakode walisimamia miaka saba ya ukame. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Na ile miaka ingine saba ya unono ikaonekana ni kama itamaliziwa ama itamalizwa na hii miaka ingine ya njaa. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri ya Joseph. Ndio Joseph alimwambia mtu anaitwa Farao, ndoto yako ni moja, ni kwa sababu kila kitu unekiota kimoja. Maakida, Yale masuke 7 na yale yaliyozaa na masuke 7 isiyo na kitu, hiyo yote inamaanisha ni miaka 7. Ng'ombe walienona na ng'ombe ambaye wasienona, yote inasimamia miaka 7. Tofauti hapa tu ni ule mto, na ule mto ndio ulisimamia nchi ya Misri. Na kwa hivyo mtu ambaye anaitwa Joseph akalete anja. Ni kwa sababu nilikuambia hivi kanisa, hebu nikufundishe hapa nyumbani. Nilikuambia hivi, hauwezi ukatafsiri mtu mwenye huwa anatafsiri ndoto direct na anatuletea vile alitafsiri hivyo ndivyo iko, huyo mtu anakuwaga amepotea sana. Maana kila ndoto Mungu akiongea mambo 100 katika ndoto, lile linakuwaga ni direct, linakuwaga lili moja tu. Nikaota nikipewa nguo, nikapewa nguo. Nikaota nikitembea nyumbani, nikatembea nyumbani. Nikaota nikipewa pesa, nikapewa pesa. Kwa hivyo hizo zingine ndoto zote in Mungu anaongeaga kwa mifano. Na kwa hivyo basi, kwa ile mifano, Josefu wakati Mungu alipea Farao ndoto ya mifano mara 4, basi wakati Joseph aliposimama aliweza kutafsiri direct. Ni kwa sababu Joseph, mtu mwenye ako na roho ya tafsiri, anakuwaga na spirit ya kuelewa kwa mfano Mungu anaongea nini. Mtu aseme amina. Kwa hivyo acha niingie kwa ndoto na ili nipate kukusaidia. Nimekusomea mstari ule na ili upate kutupeleka, upate kututanguliza na ili upate kuwa na tafsiri ya ndoto ya kile nataka tupate kuangalia katika Bwana in the name of Jesus. Jambo la kwanza, ukiota ndoto na uone unatembea nyumbani ukiwa unebeba bag, sema bag, na kale kabagi unebeba unekaangi na nyuma, na ukitembea katika ile njia, unaona ukitembea ile njia ni kama ile njia ulikuwa unatembea kitambo ukiwa kijana mdogo ama kijana aliyemaliza form 4. Na leo unajipeleka na gari yako, uko na kwako, hata mama yako unemjengea pale nyumbani. Wakati huo ile mfano wa ile ndoto, Mungu anakuoneza kuna roho ya kukurudisha nyuma kwa ile utajiri uko naye. Kuna roho ya kukurudisha nyuma kwa utajiri ama kwa ile mambo. Number 2, ndoto ya pili kanisa. Ukiota ndoto, nataka unizike vizuri. Nataka usike mzuri. Ukiota ndoto ukiumwa na umbwa, uote ndoto ukiumwa na nyoka, uote ndoto ujione ya kwamba ulikuwa unatembelea mahali kukatokea mnyama aina yote, alafu akakuuma, alafu rudi uamuke kwa ile ndoto. Hiyo ndoto ujicheze nayo. Hiyo ni ile ndoto inabidi upeleke kwa mchungaji ili apate kukuombea. Ni kwa sababu hiyo ndoto mara nyingi inakuwaga inamaanisha si uneumwa ukapata kidoda, ni nyoka inekuuma, si inekuweka sumu, ni umbwa inekuuma, si inekuweka sumu, ni mnyama aina yote, si inekuweka sumu. Hata uone hata kuku anekuuma hivi na unaona damu, hiyo ndoto jihadhari sana. Ni kwa sababu inaweza kuwa ile ndoto unafunuliwa na Mungu, mbele yako kuna aina ya ugonjwa wa attack, roho ambaye ni ya ugonjwa. Unaweza kujikuta uko na growth, ujikute pia uko na ugonjwa mbaya sana na utakaye kugharimu zaidi. Ndio naambiaga mtu aende kwa mchungaji kwa haraka. Ndoto la pili, ukiona ukifanya mtihani na wewe hauko shuleni today, ulifanya mtihani kitambo, lakini leo uote uko kwa darasa na watoto wengine munafanya mtihani, jisunge sana, maana kunaonekana kuna jambo litakaye kubababisha uende ufanye jambo. Kama by the way ukiona unafanya mtihani huo na maybe kesho unaenda kwa kazi, kuna mahali unauliza kazi unaenda kupewa, jua ya kwamba hujahitimu kwa ile kazi. Uone ukiwa shuleni Elewa ya kwamba kuna mambo katika maisha yako hujaweza kuipenya. Kama uniokoka, kuna mitihani mingi sana unaanguka kwa Mungu, ndio unaota hivyo. Jambo la pili, ukiota ndoto pia. Jambo la tatu, ama ni ndoto la nne, hata ni ya tatu, sio ama ni ya nne. Ukiota ndoto ukiona ulikuwa unakimbia biu, nataka ushike mzuri, ulikuwa unakimbia biu kwa wanariadha, alafu ukifika karibu na pale kumalizia ile biu, na niwe ulikuwa namba 1, alafu uone ni kama unaishiwa na nguvu hapo karibu na kamba, kugusa kamba uhesabiwe kuwa namba 1. Alafu sikiza, alafu mwingine akuje akupite. Uko na roho inayeitwa, sikiza vizuri, uko na roho ambayo inaitwa a remit spirit. Kuna roho ambayo inapambana na wewe na ili usije ukamalizia vizuri katika maisha yako. Enda ukaone mchungaji. Jambo lingine katika kanisa ni mtu ambaye aliyelala. Nataka usike vizuri. Mtu ambaye aliyelala, alafu akiwa analala, akalala pia na akaona kama anekufa. Yaani ulikuwa unelala kwa ndoto, lakini ukaona ni kama unekufa. Hebu jiangalie sana, maana unaweza kukutwa na kijambo kitakaye kupelekea uanze kupoteza mpaka memory katika maisha yako. Na hapo kuna mmoja ambaye alikuwa anaota hivyo, akaniambia aneota mara tatu, akaona ya kwamba ati anelala, na kule kulala kwake yeye kila wakati analala anaona akiate anekufa. Hata wakati mwingine anaamuka haraka na ili asikufe, mpaka akaanza kuogopa kwenda kulala. Nini kilimpata? Alianza kuanguka chini, alafu anajikuta kwa hospitalini. Anajikuta anaanguka chini, anajikuta yuko hospitalini. Ni kwa sababu ukilala usiku wote ukiwa unekufa, kuna spirit ya kukuipa, inaitwa conscience. Wewe kwira atia? Ehe, Bwana asifiwe. Unakuaga unapatwa na jambo ambalo linakupelekea mpaka karibu kifungoni. Hebu sikiza. Na ukiota pia, nirudie kidogo pale nyuma, ate unaumwa na nyoka ama umbwa, sunga sana, unaweza jikuta unepatwa na ugonjwa ambaye ni ugonjwa kama ni mguu uliumwa, kukatwa mguu, kama ni mkono, kukatwa mkono. Nimeona mara nyingi jambo hili litendeka. Kuna dada mmoja ambaye alinitokea juzi, miaka ambayo imepita kadhaa, karibu miaka kama miwili, akuja akaniambia, Apostle, wakati huo alikuwa na mimba ya miezi 7. Akaniambia aliota ndoto akiumwa na nyoka kwa tumbo. Na wakati ambapo aliota akiumwa na nyoka kwa tumbo, nikamuuliza, ulienda hospitali, ulienda kwa pasta? Na ni wa kanisa moja tu ambaye ni kubwa hapa Kenya. Akaniambia hawakuenda. Nikauliza mzee wake, haukupeleka yeye at least hata kwa maombi? Akaniambia hakuenda. Na wakati huo ako na mimba iko pale. Na alafu alikuwa na watoto wawili, mtoto mmoja wakati huo. Huyu mtoto anebeba ni mtoto wa pili. Nini kilicho happen? Kwa maana niliwauliza sana, nikaweza kuwafuatilia ili nijue nini ilifanyika ili nyungu yake itolewe. Alikuja akaniambia, Apostle, unajua nini? Mimi nilipoota hiyo ndoto, nilipoenda hospitali nikipata hii mtoto akiwa na miezi 9, daktari wakinifanya operation, maana alifanya operation ili mtoto atoke. Ati aliambia mzee wake na yeye aligusa nyungu ya mtoto na ikawa ina bleed sana. Kwa hivyo ikabidi amtoe ile nyungu yote ili amsevu yeye na asevu mtoto ambaye alizaliwa. Sasa nikawaambia hiyo ataki uliote ya nyoka ikiuma, wakati huo ndio nyoka iliuma, ile pepo liliuma likatoka na nyungu ya mtoto. Somebody say amina. Kuna mwingine alikuwa ananiambia ati aliota ndoto akiwa mwili wake, alikuwa mzee, mwili wake wa kiume ukiwa unekamatwa na paka, na ile paka ilikuwa inang'ang'ana nayo mwili wa kiume, naelewa hivi, mwili wa kiume ambaye unang'ang'anwa naye na paka. Ule jamaa alikuwa ananiambia mpaka aliota akiwa anashika ile paka iachilie mwili wake wa kiume. Alafu kisha baadaye, baada ya miaka kama miwili, nguvu za kiume zikapotea. Na tulijaribu kuomba, tukajaribu kuomba, nikamtuma kwenda kufanya operation.
Aende atibiwe na daktari. Hata alipofanya operation, kwa maana aliona ni kama ilitoka, ilikuwa inabakia kidogo sana ile mwili wake wa kiume. That means haikurudi tena. Ni kwa sababu ni spirit ambaye ilimvamia, lakini yeye hakujua kwenda kwa mchungaji aombewe. My friend, wengi wanekuwa maskini kwa njia ya kuibwa katika ndoto. Wengi wanekuwa maskini, wengi wanepigwa, wengi waneibwa katika ndoto. Ni kwa sababu hawakujua tafsiri ya ndoto ya kile walichokiota. Mtazamaji, hakuna kitu kizuri kama kuelewa kutafsiri ndoto uliyeota katika jina la Yesu Kristo. Mwingine alikuwa ananiambia aliota, na wakati huo yeye ni bilionea hapa Nairobi. Aliota ndoto akitembea nyumbani mwao, na akifika katika nyumbani anapotea. Alikuwa anaenda kusalimia mama yake, lakini akifika kule karibu na kwao ati anapotea ile njia alikuwa anapitia akienda kwa mama yake. Akiamuka asubuhi anakumbuka vile anatengeneza nyumba ya kwenda kwao mpaka katika mlango ya mama yake. Anasiri hiyo ndoto ni nini? Akanikujia. Ndio nikamwambia, brother, ningetaka ufanye kitu kimoja, upate kuomba na kuamini Mungu. Ni kwa sababu hii ni spirit inaweza kukuiba katika maisha yako, katika ulimwengu wa kiroho. Na nikamwambia jisunge sana, usije ukajisahau mwenyewe katika Mungu. Na ni kweli ndugu huyo aliokoka wakati alipokumbuka ile ndoto. Maana ndugu ambaye alikuwa kunywi pombe na alikuwa kanisa, alianza kunywa pombe. Ndugu ambaye alikuwa anasimama mizuri kwake akaanza kusukua wadada akipandiliza. Hapo na hapo ndipo ule ndugu aliponikujia, nikamwambia unakumbuka ile ndoto tuliomba? Hiyo spirit ndio hii ambayo inakufuata. Sasa ndio nikamuombea, akatoa sacrifice na hiyo roho ikavunjika completely katika jina la Yesu Kristo. Tafsiri ya ndoto lingine la mwisho, mmoja aliniambia ati yeye kila wakati akilala akipata elfu kama kutoka kama 20 ama 30 ama 50, lazima aote ndoto ile pesa zikipotea kwa ndoto. Alikuwa ananiambia hivyo, lazima aote ndoto pesa yake ikipotea, na akasidwa ni nini hiyo. Hebu sikiza, ndio akakuja hapa nikamuombea, nikampaka mafuta. Namba 2, ile roho ambaye ni ya kuota pesa yako ikipotea, meaning ni kumaanisha katika mbingu yako ya kiroho kuna maroho ambaye yanajiandaa, kila kitu utakachokipata kinapokonywa katika mikononi mwako. Mtu aseme amina. Na hiyo ndio roho ambaye naweza kukuambia ukuje tuivuje, tuikemee. Na ndoto la mwisho kabisa, ukiota ukipitia mahali ambapo kuna kinyesi, Kinyesi unapita hivi na ni kinyesi kia watu, mpaka unajaribu kuruka, alafu ukitembea hivi unakuta ya kwamba unapitia mahali kwingine kuna nuka sana katika anga yako, katika ulimwengu wa kiroho, katika ndoto. Unajua ni nini hiyo? Inakuwaga ni roho ya aibu ambaye unafuatwa nayo. Ukiona ukitembea mahali mpaka ile njia ambayo unataka kupitia unakuta kwamba kuna jaa kinyesi, hiyo ni roho ya aibu. Okay, ukiota ndoto uone ulikuwa unatembea na kwa njia, gari ikakuja ikapiga matope ikakurukia nguo ile ulikuwa unavaa, inakuwa ya kwamba ile nguo iko na uchafu kutoka juu mpaka chini. Kuna mtu karibu, kuna mtu wa karibu sana na wewe, iwe ni kazini, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa ndoa yako, ambaye anafanya fitina na wewe lakini haujui. Hiyo ndio inakuwaga tafsiri yake. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho kabisa, tafsiri ni nyingi. I think nitalete part 2 kama nitaona mnataka hii ujumbe. Tafsiri ni nyingi. Ukiona katika ndoto, sikiza, ukiona katika ndoto unezaa, unekuwa na mimba kwa ndoto, ukiamuka hauna, uko sawasawa tu, wewe ni dada, uko sawasawa tu, alafu ukikaakaa unapata mimba. Sunga sana ile mimba, Isitolewe na ile mimba tuliyeona katika ulimwengu wa kiroho. Roho ya inaitwa roho ya kupooza inakujaga na njia hiyo. Ni kwa sababu kuna wengine unakutaga, hata kuna mwingine aliniambia, "Apostle, mimi niliota ndoto." Nikamuuliza aje? Niliota ndoto kidogo nilipomaliza form 4. Niliota ndoto nikiwa na mimba, alafu after miezi 2 nikaota ndoto ati nimemzaa mtoto. Yule dada nilifanya kazi mingi sana ya kumuombea ili apate mimba. Ni kwa sababu ya nini? Yule mtoto aliona katika kiroho anezaliwa katika kawaida. Hiyo ni spirit katika maisha yake. Na ndio nakwambia mara nyingi tusipokemea haya maroho unakuta ya kwamba inakufuata. Mtazamaji, Bwana kubariki sana na utendewe mema na Yesu. Na niko na imani katika hii ndoto ambaye niongea saa hii, niko na imani utanitafuta ukuje tupate kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ndoto ni roho ambaye kunaweza kuibiwa katika ulimwengu wa roho. Hebu angalia nikimalizia, mtu anaitwa Joseph angeibiwa, kama angeibiwa ile ndoto na Setani, nchi yake ingepatwa na njaa miaka 7 na wangeteseka sana. Lakini kwa sababu Mungu alipatiana kwa mtu ambaye anajua kutafsiri, ndio ukaone ya kwamba maisha yao ilibadilika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo niko na imani mkono wa Bwana upo juu ya maisha yako. Naomba ufunge macho yako tupate kuomba katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu, katika jina lako Bwana, na kuomba Kristo Yesu ukapate kuonekana na kudhihirika na kuonekana, my Father. Wote wanaibwa kwa ndoto, wakaibwa visa, wakaibwa kazi, wakaibwa ndoa, wakaibwa watoto, wakaibwa mali zao, na warejezea katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nikitangaza katika jina la Yesu Kristo, hakutakuwepo na kila roho wala pepo itakayesimama against kwa maisha yao in the name of Jesus. Asante Bwana, kwa maana Mungu atenda, waenda kuonekana in Jesus name. Amen.